Haya, halafu hana haweye wa Kucheni, kala u haho ndzo nawe haha. Namala ukadime kudza haha mana undakala na neno. Kiki ni kipindi cha kuhasa, ni kipindi cha kumboza baraka zehu kwa ana maharusi mario manenda makafunge ndoa yao machero. Ni nani ambaye amepatikana upande huu? Hakuna. Oh, mama, aisemeki, mambo utawakilisha, utakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, halafu pia ana ahu haryahu andahala sehemu ya tsaweye yuyu muhoho ha. Atawakilisha pia sehemu hiyo ya babu. Atakaa pale. Wamefika wangapi? Haya, kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kaa hapo na wewe, halafu nitakaa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bai ni wakati wa kuhasa huu, ni wakati wa kumbariki. Kuhasa ni here kubariki muhoho. Na vivi were vikuko k'aviandza kahi za siswi ambao fu akofu. Hakeye. Ni kit'u ambacho kidzahendwa, kidzakala kikihendwa ni akarehu. Agiriama ehu madzakala makihenda jambo riri. Ingawaje labda kwa sababu ya mabadiliko, utamaduni wehu udzakwacha kukala unangamika. Lakini sisi tunaliendeleza, maana katika Biblia hili jambo liko. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo liko katika Biblia. Yaani tunataka kutoa baraka zetu wakati mtoto anapoenda, basi akaweze kuenda na hizi baraka. Aliyetukusanya hapa ni mtoto wangu wa pili. Mimi nimebarikiwa na watoto wanne, huyu ni wa pili anaenda. Wa kwanza, hebu njoo hapa mama, njoo hapa. Yuyu wafukusanya haha siku mwenga haha, nde mwanangu muzhere, ni babaye Neema, mimi Neema ni yuyu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu wa hiri ni yuyu adzefukusanya, alafu na nzagamba mbiri simanya ziko, were zikale haha. Bwana Yesu asifiwe. Ama mutsukirwe kwa sababu mnahokwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa vizho anazondzagamba mbiri, labda zikuko k'anda-k'anda, waweza kwenda kukaa mama. Labda ziko k'anda-k'anda. Kwa hivyo nani ambaye huyu ndiye niliye na mboza mwisho, au mandakala mananirehera, labda kicho kidzichokala kikihunguka kwenda-kwenda, ninaamini ya kwamba kitarudishwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Avoya mahende bidii ili mauche hilo pengo ambalo sasa, hilo pengo ambalo linaachwa na huyu mtoto, naamini karibuni litaweza kufunikwa. Alikwe Jesu. Bai, namala muda mchache mchache. Nakupatira dakika 2 tu, ukadime kunena neno la baraka kwa ajili ya harusi. Na namala mukadime kusirikiza kwa makini sana neno. Mana namanya akili zenu kwenda kala zi kanisani kare ut'u weche tu kwenda. Lakini hiki ambacho utaenda kukisikia hapa. Cheti ni kesho. Simama uongee. Haya, huyu ni shangazi yake bibi harusi mtarajiwa, ataweza kubariki mtoto wake, halafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka na mpenda Bwana. Jina langu naitwa Mary Bahati Mbaya kutoka Shangweni, nikishukuru kanisa la PEFA pale Shangweni, mchungaji wangu ni Samson Koi. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru kwa kuwa Mungu ametenda. Tulikuwa tunatazamia na siku imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu vile alivyotenda kutokea yule msichana ambaye tulikuja mtoa miaka hiyo imepitia, hata sasa tumempata huyu wa pili, ni neema inatosha katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni ndugu yangu ambaye ni kaka ambaye mimi kutokea yeye alinaona ni miaka 2 nikaingia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naniona niko mdogo, lakini miaka ni mingi, na miaka 55. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenilea katika Kristo kutokea mtoto wangu wa kwanza. Nimekuja hapa kwa ajili ya mama ambaye ni mtoto wangu, mtoto wa kaka. Nina saa hii niko katika, wanasema niko adha. Nitaongea kwa Kigiriama, naona wengine wanajua. Huyu ni mtoto ambaye vile alivyokuwa akiishi mahali hapa. Were nikadza nikidza ninaishi Shangweni, na were nikidza nikidzafika haha, ninaona ni ahoho mario were manarerwa kimulungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi za kwao were ni kazi za kijumula, hakuna muche, hakuna mulume. Bwana asifiwe. Na sai viryahu madzizhokula hata rero nayadzamba anenda kwangu. Be ninaamba mama, ukaho haha ni mudzi wa Mwakithiu. Kuko ye mzee zangu dzasikira ni Mwangari, tasi zangu kumanya jeri ni Mwangari ye. Hebu ni hizho mana alama zamba ni ya Mwangari hao. Kwa vizho kuku kwa Mwakithi, Kigiriama cha kwa Mwakithi nikichochona, were ni kidzo sana. Naona aria kukozo picha za konze manaona Kigiriama cha haha zho kirizho. Kwa vizho navoya ukila haha, cho cha haha ni kidzo chenye kuko usimanya kihisho. Lakini cho cha haha, ukimbola kurya usiku wa machero ukagere mikono, ukatwe chakuko. Ninakuvoya ukifika kuryahu utii mulumeo, heshima kwa azhazi, heshima kwa nduguze na jamii yosini. Ninakuvoya ukikala udzangira nyumbani mwako mama, kuna aryahu ni kudzangine na kukwamba gaga na gaga. Uwe bai unakala unauwa kudza nyumba hii, lakini kuna vivi na vivi kulingana na hata kakala ni kugita. Muriche yuryahu ugita kizhako, kwa sababu bini indakala bomu. Navoya gago gasikale. Ucho ulichopata uwe uhakikishe unarya na at'u a kwako nyumbani, familia. Ikikala pengine majeni madzire ako kila upande, usiambe mimi nahendza kuku, ni zha kuku viriwe zha kunona, aryahu mahende kulambiwa lambiwa. Wambe k'akiho kukoza chika muvunguni. Kisha haha hudzafunga ndoa hata hudzamba Jesu ni Bwana. Kwa vizho kila haha be ukale mut'u wa kuhendza at'u, heshima na kutii. Ukikala pengine hata udzakoserwa, kuna shirika kuko, mario mberezo. Unathuwa be mbona, kurya be kuna vivi na vivi vihendwadze. Munagerwa ushauri, munaendelea na ndoa yenu. Ala usikale ta vizho vidzakala be halo. Baba, haya be kuku be kuna vivi ta machero unanona kuku. Yarehera mali. Ha? Hahana chako kahari nuzola muso kiuya. Ukanze maisha madzo kuko na mulumeo. Nidzakwambira gago ni machache lakini gangize akilini. Haya mzee zangu leta sikumanya, simanya ni yuyu hebu niye. Hakika. Ha? Ni hiye. Batamba ni kugoloza mukono. Haya. Unaona ino mbari ya kwa Mwakithi? Ni mbari yo k'aina haya, lakini ni mbari ya heshima. Hata kwa zhona kwa vikikufahawe. Kala wazhona vina miduku miduku ngere waviricha. Ala kwa vitwa kini ta vinonazho. Bo ukifika kurya, usikwache kwenda tsanganywa akili. Kwani be usione vivi adzenda vivi. Be shetani uchera huna mudona yuyu taliyo haraka. Kwa hivyo ukifika kurya uhakikishe bo mukazere mara tahu vikarisha. Usikale mut'u akwenda kemani mataifa kuko. Be yuya wamuhala, be Samata inoweresha na heno, wacha hiyo. Ha? Ninasukani mwenga twende mulunguni. Usikale mana nakwambia dunia ya leo ndaona njitangire mahospitali mazazhalwa, lakini maisha ni mwanziyo. Eh? Kwa vivyo namba mukakale na heshima, mukiutungala mumanye wazazi aihu muhoho. Musifone kama tano male sangine utakosa gari una mala kulala, wambe ha potelea mbali nani yule. Ah, bemeheka kwamba ha siku ya samatana nena mino. Nikamale yulumulazi kwa jirani shemudzikiuya. Na henza yeshimo ziambo za kula hocha utaviri beka zidi ukina noambe ha tuya mteza kwa kiche karibu. Msangaziliye mimi ni mutite lakini bekishe. Kwa vizho namba sina manji heshima kutii kuheshimiana. Asikale pengine atakose mwanangu be hadu hadu. Ah, ndio jonaje. Malo kwa shirika hebu atumia mberezo ambe. Tumia mwanamuche aliye ni muzovia zaza kumrehera doa doa. Nihendeze. Unagerwa ushauri na mnaendelea na ndoa yenu. Ni gago Mulungu amuhase.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Baifu kazi za kuadha, kazi za kumboza ushauri, ukaiza kubariki anandoa. Baina malani munule ahuye msichana iye naye kakosa anacho cha kumwambia mwanawe. Karibu mlamu.
Haya, alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Mimi kwa mazina gangu kala na wakati ni hashida ngo waziro ni jina rangu mimi. Kala kuna wakati ni ha James Ngale, gago ni mazina gangu. Mimi ni mire haha ni ahuye Janet. Mame Janet ni mubaha wangu. Ni vizo za shukuru u wakati were hunautaliha na utakamilika. Voyo rangu ni mwenga kwa Janet na Emmanuel. Musikize tototo sana. Ndoa ni kitu rahisi, lakini ndoa inaremerera kwa sababu mwenga. Ikikala undakala umwaminifu kwa mwanzio inakala rahisi. Taonaona keremerera kama. Lakini usimbole ukadzangwa mbona rero zire kuchelewa ukamba kwani unanihaze na kuhala uwe nizo nindizohenza riro karinenwa kabisa ni shumu kwa ndoa hii. Kitu nilicho mimi sikimanya, labuda undanambira ama tosio nambira, lakini ndakuzangimanya simanya kala unaanza kuhala ama wahala kare yuno mwanangu ana mwanziwe hedu niye kare gago mimi sigamanya ugamanya ndiwe na atakala were kuna mwingine bila shaka mwanangu mwakubaliana. Kitu nilicho sikahenzere kula kwa msezangu ta kwa mwanangu zomuka joa hahana tazania nipigirwe simu ni dada anambe msezao wakudzadzana machero rao kahaha anafamuzi ela sini angwe unamanya we be mwana wakudza juzi haha makosana naye msezao kadzaza haha lero sitazania kamari mana unaona no Mario hana mari chakazi nyinji manonga wakati wao masikale manonga wakati wao ni makale matsatengeza kitu kindicho mandicho kitala ta muhondo. Kwa vizho navoya mwanangu udzakupa tototo sana muziu, lakini wodzo wahaha vivi kwakono kale udzafika mwisho ukiuka haha zho zhao vidzo arichireni kuko wendako Emmanueli kala were mwako nyumbani anambola saa 6 Uwo sikubali kurauka kamare. Undarauka na mraukira hani? Undarauka na mraukira hani? Undamanyikana kuwa kuko uchenda kwani at'u thuwa cho kidyama cha kuko udzihokwenda. Mimi sikahendere nikale na kala were vidzakala hangu madzacha kungana na kipindi kire, lakini gago machache nimup'ago mimi. Mimi tha mumwenga dzakala dzamtsukula haryahu, lakini cho kipindi nidzichokala naye mameye ni manji nidzirwarigo ganamizika, mangine ga utsungu kisha namiza vijo. Namala we nawe ukale dza vijo. Uhale mufano wa kula haro zhalirwa yuyu tha padzihofika, ana babaye na mameye. Unamala wambe k'amakosana? Lakini uchambirwa kosaro ni ukubali. Sendzi urumire mulomo wa ukala nakugula tha zo nyere uwe, nizho nindizhohenda. Mudamu k'agulwa. Mudamu k'agulwa kamare. Tha ni here asante tu ii. We be haho udzikutule nazho vizho nazho. Undakala unatengeza. Kwa vizho sina manji, gago machache hudzigonena, ukale undauka nago, na Mulungu amubariki.
Amen. Mbona tupigirani makofi mahasa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bai namala munule shemegi haha. Ye naye k'akosa ut'u wa kunena, kumwambira mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Liz Mrabu. Mimi niliolewa upande wa Mwaziro na miaka 20 katika ndoa. Ingawaje bwana wangu alifariki, Pastor Peter Mrabu ndo alikuwa mume wangu. 2021 tukamzika pale nyumbani na nikaachwa na watoto sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiniangalia, ninafika miaka 50 plus. Si huwezi sema kwamba mimi niko miaka 50 plus kwa sababu nilitunzwa. Emmanuel, mimi nilitunzwa na Wamwaziro. Na huyu msichana wangu, ninaomba ukamtunze. Saa hii kuna wengi wananifuata, wanafikiri mimi niko 36, 38. Na create confusion. Lakini I'm 51. Lakini nilitunzwa. Na kutunzwa huku ni kwa sababu ya Kristo. Nyinyi wawili mkitambua kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa chenu kwa nyote, si mmoja awe kichwa, Kristo awe kichwa cha nyumba yenu, hapo mtafaulu. Na ukiwa umempenda Mungu na umemheshimu Mungu, huwezi tesa mwenzako, huwezi mjibu mwenzako vibaya, huwezi muona yuko duni, huyu aone huyo uko duni, huyu aone wewe uko duni. Hapana. Maana Yesu anatawala nyumba yenu. Huyu Yesu, mimi Yesu, mimi nimempenda. Ameniongoza, yani ni rafiki yangu. Naomba mumfanye huyu Yesu rafiki yenu. Mkiwa mnaomba, muwe mnaomba nyote. Shida ikitokezea, munaomba nyote. Museme, "Yesu, kuna hii shida." Si Emmanuel ana shida, si Janet ana shida. Yesu, hapa tuna shida. Hii shida twaitatuaje? Na Yesu atawapatia jibu. Yesu atafanya nini? Atawapatia jibu. Na hilo jibu munalishika, munakimbia nalo. Mtafaulu katika maisha. Mimi sijamwacha Yesu. Sijamwacha eti kwa sababu mimi ni, inaitwanga nini, widow? Mjane, niseme namwacha Yesu? Hapana, ndio namshikilia zaidi.
Wasichana wangu wako hapa. Dama huyu ni watatu. Dama simama. Alafu kuna Kahaso. Kahaso ni wa pili. Amevaa dera kama anti yake. Wa kwanza nilimuadopt, anafanya kazi Nairobi. Kwa hivyo na wasichana sita. Na wasichana ni kazi kuwalea. Ni kazi. Lakini Yesu, shikilia Yesu mami, shikilia Yesu Emmanuel. Huwezi fikiria nitampiga Neema kama una Yesu. Neema huyu Janet hawezi sema namfikiria vibaya Emmanuel. Yesu anafikiria watu vibaya? Yesu atatesa mwenzake? Yesu atanena maneno mazuri ya kumponya na kumfariji mwenzake. Sasa ukishika huyu Yesu, yani huyu Yesu ana kila kitu. Yesu. Haya mambo mengine sijui shida katika ndoa zaletwa na sisi wenyewe. Ni kwa sababu tumemsahau Yesu. Hatumheshimu Yesu na hatumdhamini Yesu. Ndio tuna shida katika ndoa. Ukiokoka mami na ukiokoka dadi, unashikilia. Si umshikilie Yesu kama kipande cha papa, hapana. Shikilia na moyo wako wote. Kama kuna upungufu wa pesa, unamwambia Yesu. Mimi huongea na Yesu kama naongea na wewe vile vile naongea na wewe hivi, ndio naongea na Yesu. Naambia Mungu, leo sina pesa. Nifanyeje? Kuna mtoto anataka kwenda shule. Yaani huu muujiza utakaofanyika, watu wanashangaa nalealeaje hawa watoto. Nalea na Yesu. Kwa hivyo mshike Yesu kutoka leo na kuendelea mbele. Shikeni Yesu. In everything. Shikeni Yesu. Mimi naona ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu ukiwa unajua umeingia ndani na Yesu. Ni tamu. Hata watu wataanza kuwaonea wivu. Basi yule Emmanuel anampenda bibi yake. Yesu. Kwa hivyo shikilieni Yesu. Hiyo ndio wasia wangu kwenu. Hata ukiwa unataka kufanya kitu unasema nikifanya hivi Yesu atafurahi. Yaani you are thinking kila kitu yako iwe around Yesu. Nikitaka kuvaa hivi Yesu atafurahi. Nikitaka kuongea hivi Yesu atafurahi. Kila kitu reverence to Jesus. Now you will enjoy your marriage. So God bless you. Nimetoka mbali Kilifi. Nilikuwa niwe Mombasa leo lakini nikasema paka nifike hapa kwa sababu ya msichana wangu. Kwa hivyo Mungu awabariki. Kesho sitakuwa. So have a good wedding. Nimewaletea keki yenu iko pale. So God bless you.
Amen. Makofi mazuri. Kwa hayo maneno ya busara, ya hekima, naamini yanaendelea kumuingia katika akili na hata mioyo yenu. Kwa hiyo wakati huu namala nikadime kumnula tsaweye msichana yuyu ni tsaweye nduguye haweye mujala mameye. Iye naye kakosa ana neno la kunena kwa ajili ya yuyu mzukuluwe. Kwa hiyo jomba, karibu pia kadime kunena nawe maneno ga baraka kwa mzukuluwe.
Asante, asante mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono hewani. Haleluya! Basi ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Stephen Kahindi Waziro, na nikiwa nimesimama hapa nataka kusema kwamba nilibahatika tu kidogo, nilibahatika tu kidogo, ningeitwa Damaziro. Huyu Nimeona hapa anaihiwa Mikazungu Dama wa Ziro, ni mukulu wangu wane. Alikwe Jesu. Visho kare ndo virizhonithisha, ela ngere naifwata. Ndiyo maana mchana wa leo nimesimama hapa ni kwa ajili ya kuja kumubariki dada yangu ambaye ni mjukuu wangu, na tangu nilipofika mahali hapa, basi nilikuwa meno yangu yako nje tu. Meno yangu yalikuwa yako nje tu. Kwa sababu moja, Dama nilipozaliwa alikuwa ni kisichana kidogo, na hiyo ni miaka ya 50. Mimi nilizaliwa mwaka 54. Mkiangalia hivi hapa, wale ambao wako na miaka 72 ni wachache sana. Mimi ni mmoja wao. Na huyu alikuwa akinibeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwashangaze tena kabla sijaanza kuwabariki hawa wawili. Hebu simama, askofu. Na hata uje hapa ikiwezekana, maana hapa ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana askofu, ubarikiwe sana. Huyu askofu unaweza kusema ni mgeni. Alipozaliwa baba yangu Ziro, akazaliwa mama yake, yule alisema alizikwa juzi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukakae. Basi yule amekuja ni kwa sababu ya ndugu yake, anakuja kuoa ndugu yake. Watu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Niseme siseme? Ai, ndio maana tangu asubuhi nilipoingia mahali hapa nikawa ninacheka tu. Sababu moja, jana askofu akanipigia simu, akanambia, "Ninakuja Matano Mane kesho, ukiwa una nafasi tushikane Matano Mane, tuende tukajitayarishe, tukamchukue msichana." Nikamwambia, "Tandakala nicho kitsaka kicho kare." Alikwe Yesu ko. Hata sijawaambia, nimeokoka, ninampenda Yesu kwa sababu amekuwa Mwokozi katika maisha yangu. Mimi nimeokoka mwaka wa 2014 baada ya kustaafu. Kwa hivyo kule nilikuwa nimereresha vya kutosha. Kule nilikuwa nimeharibika vya kutosha. Lakini nikapata kawerevu. Bwana Yesu asifiwe. Tali ni kutsimba wina, rikaika midazi midazi haho. Gonya tali rikenda tsimba kadziva katsekeye haho, rikatakata rinaifano ni wo wina wo. T'ulu, kala kuno vidzakoseka hendeze. Nikiamba natsimba t'ulu kare haraka haraka. Nwi murio kuko, ninyosi mudzokudza haha kwa ut'u wa harusi riri, ninavoya kala vinadimikika, abomu kwa athithe, mutsimbe t'ulu na mapema, kunadima kureha shida bala iyo, upate hat'u ha kwenda. Alikwe Jesu, nina sauti ya kutosha, hata nadima nikala nikaba. Cho kipopolipo kidzazima. Alikwe Jesu.
Amen.
Alikwe Jesu. Bai, kwa ut'u uwo wenye, rero nimire haha nikikala nina abariki aa ni adzukulu angu. Awe mimi muzhala baba ni Mumang'ari. Yuyahu ni Mumang'ari. Mameye ni Mumaziro. Wazhalwa ni Mumang'ari. Mumang'ari adzahala Mumakiti ariye ni Mumaziro. Munaseka nwi. Be mino za vyanza kumadzacha vizho. Alikwe Jesu. Hawa ni ndugu. Emmanuel, nafikiri umenijua kitambo sana. Mungu akubariki sana. Na wewe pia umenijua, tumekaa na wewe kwa kiti. Mungu akubariki.
Na mama, Mungu akubariki sana. Dada yangu, Mungu akubariki. Nataka tu wakati nawabariki hapa, nataka kifungu kimoja cha Methali 18, mtu anisomee 22. Mstari mmoja 22, ninapowabariki hawa. Msisinywe, nataka kubariki wajukuu wangu, na ni kwa sababu siku moja huyu akawa amechoka, huyu amenibeba mgongoni, amechoka akafungua huku mbwa, nikaanguka. Na mimi niliposimama hata nikawa sijui kusema, nikakwambia siku moja tutakuja simame tubariki wajukuu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia furaha kwa sababu ndugu yangu, dadangu mkubwa amekuwa amedumu kwa ndoa so many years, miaka mingi amevumilia kwa wamakiti, akapata familia hii ambayo imeitoa mtoto huyu.
18:12.
Hapo tusikize hilo neno ambaye atasoma haraka haraka.
Methali 18:22.
22 inasema nini?
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Funga hapo, funga hapo. Shemegi, apataye mke anapata nini?
Kitu chema,
Kitu chema, na kisha anajipatia kibali kwa Mwenyezi Mungu.
kibali kwa Bwana,
Ni vivyo hivyo hivyo, tukibadilisha the other way round, apataye mume anapata kitu chema na anapata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
chema kwa Mwenyezi Mungu.
Haleluya!
Amen.
Mimi ningetaka tu kuwashauri kwamba ndugu zangu, maana hakuna yule wa kumsholea, nikukala alamu manasholera alamu yusidima kumsholera ni muvaa wangu, yuyu ni muvaa wangu, na mara niambe kalawere muhali mbimbi sana hozuzina dzana. Bepi natala tuzina nani na dzana sirero bule. Haleluya! Vivi rero muzabadilika, vivi rero munenda mnapanga kuishi maisha masha. Safari ya muhondo okapindora ukamba safari ya muhondo inafuma lini? Rero. Vivi siku zizi safari ya machero inafuma lini? Safari ya geni machero kare. Kwa kuanzira vivi rero mubadilike, mubadilike, kwamba asifiwe asifiwe kare kavitosha bule. Mahendo, kila mtu ataubeba mzigo wake kulingana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kona hewe mlamu yuyu beni kitu kidzo sana yuyu beusihomgwira tototo wakati unamureha kuku uzopigwe na makiti ndakalodza mwanonganonga kindakala ni kitu kidzocho awe wakati unayuyu wamuhenza mwenye mana omaira kagoka kanainga hivya wamuhenza mwenye wamuhenza mwenye. Gonya baada ya siku mbili tahu umone simuzo alikwe Yesu vitototosho na malani ambe ndoa ya kwenu ikadumu. Kwa utu wa Masihi ndoa yenu ikadumu. Ndoa yenu inadumishwa ni uvumilivu, maana baada ya harusi kukira tona dimoka kala unanenda kakupala kidogo kule kumbe wale unakautu wakile kwako unakautu balibalani samba ni mcheo yuno hata kwambe hai hai wewe unakalani kwani kwa kwenu mulamu sojo vile huambajo ungahenza utengezerwe uwe nawe mtengezesho vizo vizo. Mimi nina ndo nikaiza ndoa Muchangu hebu nzo umakone ta usita jambo ndalamusa lakini usine kitu. Nzo hano ulone lona akasupa fikira shenye. Fikira shenye. Na hukahiza ndoa miaka 45. Na huya kuja hapa. Haleluya. Hii ndio kisupa changu. Bariki. 45 years in marriage. We ukale 1 week in marriage. Hakeye. Mulamu, you must be careful. Na namala nikwambe, mimi takala mtu mui mui sana. Mtu mkali sana. Lakini kisha wena kalachu, litanenwa kahiza kitabu hao. Ukale na kalachu na kasusu kidogo. Ndondo ishi. Kala hutakosana wia hunatsukiwa gonya. Nitereme. Webe utsukiwe hata gonya kunda boka buleta hata kauka yensho unatokala mzima ala kumulongo. Alikwe Yesu. Bai na malani ambe Mungu namwambira tutoto mukaishi kwa amani. Nitsire haha ndakala nanwi Mulungu akwajalie ukaifunge ndoa hamwenga, lakini ndoa ikadumu katika jina la Yesu. Mubarikiwe sana na mubarikiwe nyote. Asanteni. Asante. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Isho mekala kamda fasikira visho. Vindani konya tamini huyu. Bwana Yesu asifiwe. Baina malani munuve pia haweye msichana haha ambaye ni mama mimi wa kunizala kakosa naye ana neno la kumwambia mzukuluwe. Aye mama Hasani mwana wenu mzukuluwe.
Kana masikio. Bwana alikwe. Nasikira kushukuru mimi siku ya leo. Mimi nidzakala mut'u wa kukala bai. Yuyu ariye andakwenda kwa mulumewe. Ni dzina rangu. Anaifwa Hawe Zungu, mimi nami ni Hawe Zungu. Ut'u uraniponya ni uryahu wa mimi ni Hawe Zungu. Ye mulume naye amba ni Tsozungu. Vikara mimi haha nasikira kushukuru Mulungu, mana yuyu mudzukulu wangu anaifwa Baba Ndongo. Mimi nami ni Hawe Zungu na Baba Ndongo. Mimi nazhalwa kwa Mwaziro. Ni mwana wa Ziro wa baya Mudzomba. Haha nikima haha bai, naima ni hamwa kiti. Kwa vizho nasikira kushukuru yuyu Mulungu, yuyu mudzukulu wangu. Vikara ye mulume nakonyeka viro zha nangu, mana ni Tsozungu. Waniponya uwo. Ut'u wanangalaza mimi. Yuno mulume were anamala ye mudzukulu wangu la ganda akagaluke Tsozungu. Amba, iya kanichamba wagaluka kare. Wagaluka kwa vivi we zha anamala ye mudzukulu wangu. Tsozungu. Kwa vizho bai nashukuru Mulungu, yuni mudzukulu wangu, adzafureha, adzareha at'u haha, fudzakala hamwenga, vikara vivi anamala ende kwa mulumewe Tsozungu. Kwa vizho nasikira kushukuru mino mudzukulu wangu. Naende muzima, akakale na mulumewe muzima. Kwanza yu nizhalaye yu. Yuyu nizhalaye. Sewe.
Unabona mwana. We, naniponya. Haya, be k'avina ut'u kala si vizhalaye, bambe vizhala ya kuko.
Iye, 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 iye. Nadze, ndzo, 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 ndzo. Ndzo. Sengera, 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 sengera. Haya, iye, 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 iye.
Hey, mwanangu. Nani zifika kuya. Haya, mimi be iliyaonge vizhalaye ya. Vikara namup'a mudzukulu wangu. Vikara enda akamumanyirire, here nirizho anamanyirira ni azazi anake na mimi. Kwa vizho mimi bai, ninashukuru kushukuru yo mudzukulu wangu na wamahenda mulume, na ye mulume mpaka ni rero, naende kwa mulumewe. Kwa vizho nenda akakale t'ot'ot'o ye mwanehu, umanye agiria mangwa mwanaehu uwe. Kwa vizho, nasikira kushukuru, wende muzima mwanehu, ukapatane na tsozungu.
Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno madzo mahoho gaga. Amen. Haya, vikara haho fudzihofikira, naona msururu udzafika mwisho mwisho, bado azhazi. Bado azhazi. Azhazi mahaha. Alikwe Jesu. Vikara mala nipatire nafasi yu mwandzangu anene, halafu baadaye nimarigize. Uwe mut'u wa maneno manji, be gahende mafuti kamare, mana mina sindano nga manji.
Nkate na nzengeni.
Zamba at'u.